Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na ujumbe kutoka kampuni ya Kunshan Asia Aroma Cooperation Limited kutoka nchini China ambayo imedhamiria kuwekeza katika kiwanda cha makonyo kilichopo Wawi Pemba kwa kushirikiana na Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC. Dr. Shein ameihakikishia kampuni hiyo kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itatoa ushirikiano wake mkubwa kupitia Wizara yake ya Biashara na Viwanda pamoja na Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZSTC. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kuipongeza kampuni hiyo chini ya mwenyekiti wake Zhu Junshe kwa kusaini makubaliano ya awali kati ya kampuni hiyo na shirika la ZSTC. Aidha, Rais Dr. Shein ameueleza ujumbe wa kampuni hiyo kuwa kiwanda cha makonyo kilichopo Wawi ni cha muda mrefu ambacho kimekuwa kikizalisha mafuta aina mbalimbali, hivyo ushirikiano wa pamoja katika uzalishaji kiwandani hapo kutasaidia kuinua ubora wa kiwanda sambamba na kuongeza pato la taifa na soko la ajira. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Zanzibar imejaliwa kuwa na viungo vya vyakula vya aina nyingi ambavyo miongoni mwao vimekuwa vikitoa mafuta bora ambayo yamekuwa ni bidhaa muhimu iliyoingia katika soko la ndani na nje ya Tanzania, yakiwemo mafuta ya makonyo, mafuta ya karafuu na mafuta ya mikaratusi. Hivyo Dr. Shein ameongeza kuwa kuanza kwa uwekezaji huo kutazidi kuitangaza Zanzibar na kuwa kiwanda cha pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kinachozalisha bidhaa hizo za mafuta. Dr. Shein amesisitiza suala la mafunzo ambalo litasaidia sana kuendesha kiwanda hicho pamoja na kuongeza uzalishaji wa bidhaa za aina mbalimbali za mafuta ya viungo kutoka katika kiwanda hicho cha makonyo Wawi, jambo ambalo pia litaongeza soko la ajira nchini. Naye mwenyekiti wa kampuni ya Kunshan Asia Aroma Corporation Limited ya China, Zhou Junshe, amempongeza Rais Dr. Shein kwa juhudi zake katika kuimarisha uchumi wa Zanzibar kwa kupitia sekta ya viwanda vikiwemo viwanda vidogo na vya kati. Junshe amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa kampuni yake itatoa mashirikiano makubwa kwa serikali kupitia shirika lake la biashara la taifa la Zanzibar ZSTC katika kuhakikisha kiwanda hicho kinatoa mafuta yaliyo bora sambamba na kuongeza uzalishaji wa bidhaa zitakazozalishwa katika kiwanda hicho cha Wawi. Kampuni ya Kunshan Asia Aroma Corporation Limited ya nchini China, ambayo ndiyo mnunuzi mkubwa wa mafuta ya viungo vya Zanzibar tokea Julai mwaka 2017, ilitiana saini makubaliano ya awali na shirika la biashara la taifa Zanzibar ZSTC katika kuendesha mradi wa miaka 10 utaohusisha uimarishaji wa utendaji na utaalamu katika kiwanda cha makonyo Wawi. Jambo jingine ni uendelezaji wa mazao ya karafuu na mikaratusi ili kuongeza uzalishaji kutoka tani 60 zinazozalishwa hivi sasa hadi kufikia tani 2000. Pia ubadilishanaji uzoefu kati ya watendaji wa taasisi hizo, upatikanaji wa mafunzo, mbinu na upatikanaji wa mbinu bora za mikaratusi ni miongoni mwa makubaliano hayo. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.